Katika njia tatu tulizoangalia ambazo zinakusaidia akaunti yako kukua, tukaangalia organic, tukaangalia paid growth, tukaangalia na bot growth. Katika njia nzuri na bora ni kutumia organic growth, yani kukua kwa kawaida. Nitakwambia kwa nini tunasema organic growth ni njia nzuri, kwa sababu kama utapata followers wale wa sawa sawa kwako, ina maana itakuwa rahisi kuwauzia huduma yako au bidhaa yako. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu mteja yote hawezi kununua mpaka apitie process tatu. Ya kwanza kabisa lazima akujue, akupende na akuamini. Mtu akikujua, akupenda na kuamini, maana yake utaweza kumuuzia kitu chochote. Sasa kama unataka kujua, je, uposti mara ngapi kwa mwezi au kwa wiki, unachokufanya angalia hii tools inaitwa Professional Dashboard hapa juu, iangalie. Katika hii Professional Dashboard hapa, angalia akaunti ngapi kwa mwezi zimeangalia akaunti yako. Labda kwa mfano tunasema mfano labda yako imefikia watu 10,000 kwa mwezi mzima, na posti zako unahesabu zile posti ulizoposti labda ni mwezi mzima. Kama uliposti post 10 ikafikia watu 10,000, maana utachukua 10,000 gawanya kwa 10, zile posti zako 10 utapata 1,000. Sio 1,000 ni idadi ya akaunti ambazo zilifikia, au tunasema ni idadi ambazo zile posti zako zitengeneza interaction 1,000. Sasa kama unataka kuposti, kama unataka akaunti yako ifikie watu 20,000, maana yake utafanya hivi, utaposti posti 20, maana yake utafanya posti 20 zitafikia watu 20,000. Hivyo ndio njia rahisi na simple rahisi. Hem, niambie kwenye comment wewe unapenda njia ipi? Organic growth, paid growth au bot growth? Au asante sana, na huo ndio msosi wetu wa leo.